Nchini kabla ya marufuku ya usafiri kuenda na kutoka India kuwekwa. Wizara ilisema haya katika maadhimisho ya siku ya pumu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
In a Zoom meeting.
Kaimu mkurugenzi wa afya Patrick Amoth amesema maumbo mapya ya korona yaliyoshuhudiwa India yamepatikana Kenya. Ilivyo hali sasa, maelfu ya watu wanafariki kila siku kwa sababu ya korona India, ambayo ni nchi yenye udhabiti mkubwa wa mfumo wa afya.
Regarding the mutant, the double mutant or the Indian variant, yes, this variant has been picked in Kenya. And because of global connectivity, it is just a question of time. You cannot be able to put barriers to prevent a virus from accessing your territory. So we've picked this in a sample of Indian travelers who are doing some work in western part of Kisumu. We have gone ahead together with the Kisumu County Health Team to do contact tracing.
Hii leo ulimwengu umeadhimisha siku mbili muhimu ambazo ni siku ya wagonjwa wa pumu na siku ya kunawa mikono duniani. Wagonjwa wa pumu wameombwa kuwa waangalifu zaidi kwani wamo kwenye hatari ya kupata virusi vya korona.
Of asthma and will.
Akiadhimisha siku hiyo hapa nchini Kenya, katibu mkuu msimamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman amesema kuwa Wizara ya Afya ikishirikiana na kampuni ya AstraZeneca Africa Pumua Initiative wamezindua vituo 300 ambavyo vitatoa vifaa vya kusaidia waathiriwa wa ugonjwa wa pumu.
According to WHO, it is estimated that more than 339 million people had asthma globally, and there were 417,918 deaths due to asthma at the global level in 2016. In Kenya, it is estimated that 10% of our population, roughly 4.5 million people, suffer from asthma.
Aidha, Wakenya wamehimizwa umuhimu wa kunawa mikono ikiwa ni pamoja na kuzuia magonjwa mbalimbali ikiwemo korona. Haya yakijiri, visa vipya 489 vikirekodiwa kutoka kwa sampuli 4426. Hii imefikisha idadi ya visa vilivyoshuhudiwa hapa nchini kuwa 161,393. Kiwango cha maambukizi kimefikia asilimia 11.1.
Had alluded to again is a heightened level of surveillance at all ports of entry and especially at JKIA, because that is our main entry route. And that is why we have put teams in place on a 24-hour basis to be able to do a second line screening using the rapid antigen test for anybody coming from high-risk countries.
Aidha, vifo 20 vimeshuhudiwa na kufikisha idadi ya jumla ya vifo kuwa 2825. Wagonjwa 552 wamepona korona na kufikisha idadi ya waliopona kuwa 109,769. Kati ya wagonjwa waliopona, 249 ni wale waliotengwa nyumbani ilhali 303 kutoka hospitalini. Kufikia sasa watu 9,459 wamejitokeza na kupokea chanjo ya korona. Esther Wafula, Runinga ya KU.
Na mtazamaji, kufikia hapo awamu ya kwanza inakatika, ila usitie shaka, manake toka tukirejea na habari zaidi kwa muda usiokuwa mrefu.
Honestly, right now, the president is watching you and the whole world is actually watching you. Where did you come from? Who grew up?
I knew I would be on TV, but not acting. I actually was looking up to Julie Gichuru. I was actually really very cheeky in high school. Very, very cheeky.
You I think this is either ironical or sarcastic. Would you stay friends with your ex?
Nah, I don't know you.
For real?
We are done, we are done.
I don't wanna waste what's left.
Mwishoni mwa mwaka jana, homa ya virusi vya korona yaani COVID-19 imeibuka kuwa tisho kubwa la kiafya. Maambukizi ya homa hii yameenea ulimwenguni kote, wala hakuna aliye salama. Serikali kupitia idara ya afya imeweka mikakati, miongoni mwao ikiwa uchunguzi wa homa ya korona miongoni mwa wasafiri katika mipaka yake yote kote nchini.
I'm very happy about the screenings that are going on in Tanzania and Kenya. I think it's very proactive that you're thinking about stopping it at the border so that it does not spread.
Inatisha kufikiri kukohoa tu kidogo kwa mazingira haya unaweza sababisha mlipuko wa homa hii usio na kifani. Ili kuzuia haya, serikali imeweka mikakati tosha kuhakikisha usalama wa Wakenya wote.
The facility has all the equipments you need from handling a basic patient up to ICU setting.
Hata hivyo, wewe pia unalo jukumu katika kusaidia kuzuia kuenea kwa maambukizi.
Citizen responsibility is the key to the success of this initiative and these measures. Let's all do what we have to do individually. And this is how we are going to defeat this disease.
It's just our general hygiene, okay? And that now means at workplaces, we should ensure that our work surfaces are clean.
Always ensure that nimefanya proper sanitation ya mikono. Every time na board matatu lazima ni sanitize mikono.
Sisi kama taifa tumepata kukumbana na changamoto nyingi na kali maishani, na kila wakati tumeibuka washindi. Hii homa ya COVID-19 hata kama inatisha, si tofauti nazo. Komesha korona. Zingatia maagizo kutoka Wizara ya Afya. Nawa mikono jinsi inavyostahili.
Unaendelea kutazama Mizizi ya Habari. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika mtandao wa kijamii at KUTV Kenya, mtandao wa Twitter na KUTV Kenya, mtandao wa Facebook. Kwingineko ni kuwa kina mama aghalabu wanataabika kutunza afya ya watoto wao, na hasa wakati ambapo shida za kupooza kwa ubongo ni tatizo kubwa. Taarifa ifuatayo inaeleza jinsi wanawake wanatafuta tiba ya kupooza kwa ubongo.
Caroline Njoki anamkumbatia mwanawe Jaden mwenye umri wa miaka 3 katika kituo cha kutoa huduma kwa watoto waliopooza ubongo kilichoko katika mtaa wa Mathare hapa Nairobi. Anahitaji sio tu kuvumilia mchakato wa matibabu kwa mwanawe aliyepooza ubongo, ila analazimika kutazama mwanawe akikandwa na kunyoshwa viungo. Licha ya kuwa na uzoefu wa kumleta mwanawe katika kituo hiki kila Jumamosi kwa mwaka mmoja sasa, Caroline huhisi uchungu wa mzazi kila mara mwanawe anapokandwa huku akilia kwa maumivu.
At first ilikuwanga ngumu kuadapt cause sikuwa nimezoea hiyo maisha. Kumlea hivyo vile nilikuwa na hii maisha ilikuwa sasa hard. Juu alikuwa ameandikiwa madawa ziko beyond kenye uwezo yangu. Lakini kwa uwezo wa Mungu yote tumepitia juu dawa alikunywa for 2 years akamaliza, tukaanza therapy na bado sasa tunaona improvement.
Ni kilio cha maradhi yanayowasonga na kuwakosesha raha, nyuso za watoto hawa zikionyesha kutofahamu hasa itakavyokuwa maisha yao ya usoni. Tumaini lao ni upendo wa wazazi wao na tiba wanayopokea.
Challenges ni mingi ukiwa na huyu mtoto wa disability cause huwezi andikwa, huwezi fanya biashara juu obvious huyu mtoto unajua utaacha kwa nyumba, hakuna mtu atakubali umwachie mtoto hii type, ataogopa. Saa challenges kubwa ni kazi.
Ni zoezi la kuogopesha jinsi watoto hawa wanavyofanyishwa au hata kukandwa, kilio chao kikiashiria maumivu wanayopitia kutokana na ugonjwa wa kupooza ubongo pindi wanapoletwa hapa kutibiwa.
Kabla tufanye hiyo zoezi, huwa tunawaketisha chini, tunawaeleza jinsi tutavyofanya hiyo therapy, tunawaeleza umuhimu wake. So tukiwafanyia pale wanakuwa confident, wanakuwa na wanatuaminia chenye tunawafanyia kinawasaidia. Alafu pia muda hata ala after kuwafanyia muda kidogo, at least kuna mabadiliko kidogo. Mzazi anakuambia mtoto sahii anaweza keti, anaweza shikilia shingo, mtoto ameanza kuongea, so wanasaidika.
Licha ya sehemu hii kuwa na nafasi finyu, kila siku ya Jumamosi wazazi zaidi ya 30 hufurika na wanao kuanzia mwendo wa saa 12 alfajiri ili kupata huduma hii. Kwa kawaida matatizo ambayo huwaleta wazazi wengi ni watoto wachanga ambao hawana uwezo wa kupinduka, kuketi, kutambaa au kutembea mapema kama ilivyo kwa watoto wengine wa umri wao.
Baada ya therapy naona niko sawa, mtoto anaendelea vizuri. Hata sifikiriangi kama niko na mtoto wa disability, naonanga tu ako sawa na hao wengine kwa sababu ya therapy. Nakutana na wamama wengine, tuna encourageana.
Kwa mujibu wa afisa wa kituo hiki Mwadime Nicholas, watoto walio na shida hii wanakabiliwa na changamoto sihaba ikiwemo kukataliwa na jamii na ukosefu wa malezi bora. Kulingana naye, kituo hiki kinaendesha kikao kimoja kila Jumamosi kutokana na ukosefu wa fedha, kwani wazazi wengi hawawezi kulipia ada ya kawaida ya matibabu.
Tunajaribu vile vile pakubwa kuwaeleza wazazi kuwa pale nyumbani wasiwafunge watoto minyororo, kuwa wakisema ni mizimu. Hapana, tunaomba kwa kuwa waweze kuwapeleka katika kituo cha therapy, maana pale wataelezwa kwa kweli after kitu tunaita assessment. Daktari ataangalia mtoto, atapata kukagua ni nini haswa, ni aina gani ya therapy mtoto anaweza pata ndio aweze kusaidika na aweze kukua.
Na ingawa watu wenye ulemavu huu ni asilimia 4.6 nchini, inakadiriwa kuwa kuna wataalam 300 pekee wa kuwasaidia. Hii inamaanisha kuwa kwa kila kaunti kuna wataalam 6 na kila mtoto aliye na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo atahitaji angalau kikao cha saa 2 mara 2 kwa wiki. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Jaji wa mahakama ya rufaa William Ouko ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya upeo. Mapema hii leo Ouko, Jaji Joseph Sergon na Alice Yano walifika mbele ya jopo la tume ya huduma za mahakama nchini JSC kueleza mbona wako tayari kushika usukani kama wakuu wa idara hiyo. Jina lake linawasilishwa kwa rais kisha kupigwa msasa na wabunge kabla ya kuidhinishwa.
Attempt at that time, because this issue has become, they keep saying that it has become a judge story here.
Kufuatia kustaafu kwa aliyekuwa jaji wa mahakama ya upeo Profesa Jackton Boma Ojwang, siku ya Jumatatu tume ya huduma za mahakama nchini iliwapiga msasa wale waliokuwa wanawania kujaza pengo iliyowachwa na Profesa Ojwang na shughuli mzima kukamilika hii leo, huku aliyekuwa jaji wa mahakama ya rufaa William Ouko akiteuliwa kumrithi Jaji Ojwang.
Every we keep talking about it, and we are all guilty of appeal. What I noted is that in the High Court, the former president never put in any responses. He never.
Jina lake litawasilishwa rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta, kisha baadaye kuelekea bungeni kupigwa msasa na kupitishwa kabla ya kutangazwa kuwa jaji wa mahakama ya upeo.
I'm aware. It's been a while. I can't remember very clear
Kabla ya kupanda ngazi, Jaji Ouko alianza kazi katika mashorobo ya haki.
decision. Thinking also something that is now a law that has been only tried once or twice, that is the Commissioner of Oversight.
Anasema atafanya juu chini kupunguza mrundiko wa visa vya kesi kuchukua muda mrefu zaidi kabla ya kusikizwa kotini. Ouko vilevile amekiri kuwa ufisadi umekita mizizi hadi kwenye idara ya mahakama.
It's a booklet sat in many committees and gone through the many positions.
William Ouko alibwagwa katika kinyang'anyiro cha kuwa jaji mkuu na Martha Koome, kisha akaomba kuwa jaji wa mahakama ya upeo ambapo alimenyana na Jaji Said Chitembwe, Ndume Nderi, Marete Njagi, Alice Yano, Jaji Sergon Joseph Kiplangat na Daktari Nyaberi Patrick Lumumba katika usaili ulioanza wiki hii Jumatatu.
But Judge, Honorable Judge, be very clear this morning. It's been a while. I can't remember very clearly the decision. Thinking also something laws that has been only tried once or twice.
Auma Evans, KUTV.
Naelekea mapumzikoni tena, nitakaporejea ni habari za spoti, usiondoke.
Welcome to Sophie's Gallery, Nairobi's luxury furniture store. With a new store coming soon to Anana Center, we are celebrating our growth by giving you a clearance sale with up to 50% off all furniture. Find us at Two Rivers Mall on the first floor, because this deal you don't want to miss. So hurry while stocks last. See you there.
Timu ya raga ya Kenya maarufu Shujaa inatarajiwa kuelekea Afrika Kusini kesho kwa mazoezi ya siku 10 kwa maandalizi ya michezo ya Olimpiki ya Tokyo, Japan. Kikosi hicho kina wachezaji 14 na wataalamu 4 wa kiufundi. Wakiwa Afrika Kusini, wenyeji watacheza na Afrika Kusini, Uganda na Zimbabwe kati ya tarehe 8 na 15 Mei.
Manchester City ya Uingereza wameingia fainali ya kombe la klabu bingwa Ulaya baada ya kucharaza Paris Saint-Germain jumla ya mabao 4-1 wakishindana jana usiku kwa mabao 2-0 ugani Etihad baada ya kuwapiga PSG kwao nyumbani mabao 2-1. Mabao mawili ya City yaliitiwa wavuni na Riyad Mahrez. Katika mechi hii Angel Di Maria alilishwa kadi nyekundu baada ya kupandwa na Mori na kumkanyaga Fernandinho walipong'ang'ania mpira ulipotoka nje. Manchester City wanasubiri kumenyana fainali na mshindi wa mechi ya leo kati ya Real Madrid na Chelsea. Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kufunga jamvi la mizizi ya habari, ila nitakuwa mtovu wa nidhamu nikiondoka bila kukuacha na gezo la kiuzushi tu. Na gezo la leo ni kwamba mahali unapozaliwa hapaathiri kwa njia yoyote mtu utakayekuwa ukubwani. Mahali unapozaliwa hapaathiri kwa njia yoyote mtu utakayekuwa ukubwani. Na mfano mzuri ni mimi hapa, nilizaliwa hospitalini ila leo mimi si daktari. Niite Mtabazi Abdul, aliyekuwa akinisaidia katika lugha ya ishara ni Winfred Muthoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
This week on Focus on Health,
mental health awareness is key, and one of the mental